Muungano wa wafanyabiashara wa magari na pamoja na wanafunzi wa vyuo vikuu katika kaunti ya Kisumu wameupinga mswada unaolenga kuboresha soko la magari nchini kwa kusitisha uagizaji wa magari yaliyotumika kutoka nje ya nchi na badala yake kuipa nafasi nchi kutengeza magari yake. Mwenyekiti wa chama cha wafanyabiashara wa kuuza magari ya kuagizwa kutoka nje ya nchi, yaani Car Import Association, Peter Otieno, pamoja na mwakilishi wa sekta ya jua kali pamoja na uchukuzi katika kaunti ya Kisumu, Stephen Ochieng Abuto, wamesema mswada huo ni hatari na unalenga kuhujumu uchumi wa Kenya, ikizingatiwa mswada huo unalenga kudhibiti idadi ya magari yanayoagizwa nchini. Hata hivyo, wakazi Caleb Danga na Paul Lemeit wamesema mswada huo huenda ukasaidia pakubwa ukuaji wa uchumi na kubuni ajira kwa vijana, vilevile kuipa nafasi nchini kutengeneza magari yanayokidhi viwango hitajika.
Thank you.
We are saying that we have to sit back, come up with a bill that is going to be all inclusive and is going to help all Kenyans, not any particular people.
However much the government is saying that this is going to create jobs, in our perspective, we feel like we are going to lose more than we gain. Reason why, most of sectors like Jua Kali, where I come from, level of skills we acquire in school is not as much as the required certification that will be needed when we will wish to get employed by these bodies.
Because this is the way going forward in the country. One important thing that we must put across in the bill, under the institutional frameworks, we must urge for the automotive bill to create a space for automotive university, which can harness the skills in the country, where TVET can also, and the students from the TVETs can also advance their courses or their skills.
The only thing is that these companies should be not, even if they are foreign and they will be working in Kenya, the employees from management to all sectors of that company should be Kenyans, unless there are special techniques which need foreigners. I also think that they should harmonize payment so that if employees will be paid in Kenya, they should be paid in, if it is dollar or the euro, it should be the same, so that we don't have foreigners earning a lot of money and Kenyans peanuts.
Tuangazie mengine. Chama cha mawakili nchini tawi la